وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وصف نوح بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا وقدوتنا وشفيعنا Muhammad رسول الله، نبي أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وإقدام داود وبصارة يحيى وعظمة سليمان وصبر أيوب. نشهد قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصح الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، أوصيكم واتبع سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na wahusia pamoja nami katika kazi, katika kibarua kizito cha kumwogopa na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajawapo kukumbushana waja wa Allah jambo liliokuwa bora zaidi katika nyumba zao mbili, nyumba yao ya duniani na nyumba yao ya akhira, kama jambo la kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio uliokuwa wasia wa mwanzo na wa mwisho, ndio iliyokuwa desturi ya kukumbusha watu wa mwanzo na waliopita. Mwenyewe Allah anasema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, wallahi hakika tuliwapa wasia waliopita na nyinyi ummati Muhammadin. Wasia unasemaje? Wasia ulikuwa very simple, anittaqillah, muogope na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo basi, as'alullahu ta'ala kama jama'na fi hadha almasjid an yajma'na ma sayyidina Muhammad fil janna. Namuomba Allah mtukufu kama alivyotukusanya katika msikiti huu akatukusanya tena peponi pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman wal islam, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah amepewa maiki. Mtume wa Allah amezungumza na waumini, anasema idha sara al-maghmaru duwaran wa sara az-zakatu maghraman wal amanata maghraman. Msikilizeni Mtume wa Allah nini anataka kutuambia katika juma la leo. Tunanukuu maneno yake. Mtume anasema itakapofika wakati mali za watu zikachukuliwa na watu kwa nguvu, yani mali za wanyonge wakanyang'anywa na watu wenye dola, wakanyang'anywa na watu wenye nguvu kwa nguvu. Wasara zakatu magharaman, ikafika wakati zaka mtu kutoa ikawa ni gharama kubwa kwake yeye, ni robo tu, ni thuluthi, ni kumi, moja ya kumi ya mali yote atoe, akaona ni gharama kubwa kutoa. Mtume anasema wal amanata magharaman, na amana ikiwa ni ghaniman, yani ni ngawira. Mtu akikupa amana yake ikawa ni ngawira kwako, hutaki kumrudishia tena. Nayo ndiyo hutuba yetu ya leo, kipengele kimoja tu, kwani Mtume ameyazungumza mambo nane haya. Anasema ikifika wakati zama hizo mali za watu wakanyang'anywa kwa nguvu na wenye nguvu, zaka ikawa ni gharama kutoa, na amana ya mtu kakupa milioni 10, nikamatie mwenyewe, naondoka, nikirudi nirudishie mwenyewe. Umekwenda kwa mtu kukopa, nikopeshe 10,000, na njaa, tough life, nimekumbana hapa chuoni, sina pesa ya kula, mpaka wazazi wangu tu wakinitumia, ikisoma tu bumu langu, ima ikiwa ni Loan Board of Zanzibar au Loan Board of Tanzania Mainland, utakavyosema, lakini ikiingia tu bumu langu, basi nitakurudishia 5,000 yako.
Mtume anasema imekuwa ni amana, imekuwa ni ngawira. Unamwahidi ikifika Jumatatu anakufuata. Vipi umeniambia pesa yangu utanirudishia leo, mbona unirudishii? Mtume anasema ikifika wakati huo, amana ya mtu uliochukua ikiwa ni ngawira kwako wewe, unaona ni ngumu kumrudishia tena. Mtume anasema intadhir, subirini kidogo tu, arrihul humra, subirini upepo mwekundu. Masahaba walishtuka, upepo mwekundu. Famarihul humra ya Rasulallah, ni upi huo upepo mwekundu wewe mtume wa Allah? Kabla kumsikiliza mtume wa Allah, angalieni watu waliokwenda kinyume na amana za watu. Bwana mmoja siku moja aliondoka anakwenda kwenye ibada ya hija, akamwona rafiki yake alikuwa akimpenda, kana yuhibbuhu wa yuhibbuhu, alikuwa akimpenda na yule rafiki yake alikuwa akimpenda rafiki yake. Akamwambia, khudh hadhihi al-amanata indak, chukua amana hii, chukua hizi pesa zangu 500 dirhaman, dirham 500, nikamatie na kwenda kufanya ibada ya hija, nikirudi ibada yangu nirudishie pesa yangu. Shekhe alikuwa anaaminiwa, akasema sina, there is no contract between parties, hakuna mkataba wowote, mimi nikamatie pesa yangu. Kijana akaona rafiki yake anamwamini, akachukua dirhamu 500 dirhaman, dirhamu 500 akazitia mfukoni. Falamma aada min safarihi, ukati anarudi sasa kutoka hija, anamwambia ya sahibi ya khalili, ewe rafiki yangu, addi alayya amanati, nipe basi amana yangu niliyokupa wakati tunakwenda hija. Rafiki yake akamwambia, wallahi ma akhadtu minka shay'an, kwani wewe ndio ulionipa mimi zile pesa? Wallahi ma akhadtu minka shay'an, sijachukua chochote kutoka kwako wewe. Ndivyo tunavyofanya leo tukikopeshana pesa zetu. Unamwambia sasa mimi sikumbuki kupewa pesa na wewe, hivyo wewe una hadhi ya kunikopesha mimi pesa yako? Hivyo wewe una power, una nguvu ya kuniazima pesa yako mimi? Sasa anamwambia ma akhadtu minka shay'an, sijachukua chochote kutoka kwako wewe. Kijana akamwambia sitaki mujadala baina yako wewe na mimi, saarfa'u shakwa ila alhukami ila alqadhi alardi, nitapeleka mashtaka yangu mahakamani. Angalia watu walivyokuwa wana nguvu na jeuri katika dunia hii. Alimwambia inna fil mahkamati laha sab'ati abwabin, katika mahakama unaoijua wewe kuna milango saba. Idhhab ma shit, nenda katika mlango wowote unaotaka. Na ndivyo ilivyo hapa, ndivyo ilivyo katika jamii yetu iliyotuzunguka. Mtu amekukopesha, unamtolea mbovu baada ya kumpa maneno ya kumliwaza. Unamwambia nenda kwa DVC Academic, nenda kwa VC, popote utakapokwenda, basi pesa zako mimi sijachukua chako. Anajua akaenda kwa VC labda ni mtu wake, anajua labda akaenda kwa mwalimu lecturer wa darasani, anajua ni rafiki yake vizuri, urafiki ule mnaojua nyinyi. Anajua hawezi kuyumbishwa na mwalimu, anaweza akafanya michakato yoyote ile. Basi akasema kweli hajamkopesha chochote, huyu tu ni mwizi, amezoea tangu huko kwao anakotokea. Hii ndio maisha tunaoishi sasa. Anamwambia nipe pesa zangu, anaambia inna fil mahkamatin laha sab'ati abwab, mahakama ina milango saba, idhhab ma shita, nenda unaotaka katika mlango. Angalia adhabu kali itakayowathibitikia watu hawa siku ya Kiyama, hawa wenye kula amana za watu. Kakupa mtu pesa yake, mkamatie, mrudishie kwa amana kwa siku iliyokamilika. Umepewa si amana ya fedha tu, umekopa pesa ya watu, rudisha. Umepewa amana katika msikiti, basi ongoza vizuri. Umepewa cheo katika sehemu fulani, ikiwa katika chuo, ikiwa katika nchi, basi tekeleza amana yako vizuri. Usitumie ualimu wako kwa kuwafelisha wanafunzi, kisa tu una ugomvi na yeye, anakuchukulia mtu wako. Acha mambo hayo, amana. Angalia watu design hii, Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume anatusimulia watakavyokuwa wenye kutotekeleza amana za watu. Allah anasema, Mtume anasimulia Allah atakavyowanadi watu hawa siku ya Kiyama. Anasema yatillahi bighainul amanata yawmal qiyama, atawaleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale wenye kula amana za watu, kuzifanya amana za watu ni ngawira. Yatillahi bighainil amanata yawmal qiyama, Allah atawaleta wale watu wenye kula amana za watu, wasiojua kurudisha fedha za watu, wakajiona wao ndo wao. Wanasema cha mjinga ndo kiliwacho. Wao wana power, wanachukua na nguvu, wanaona huyu ndo anaeliwa, mtu mwenyewe mjinga, akili zake finyu, kanikopesha kajua mimi silipi. Sasa na wacha ni Allah anasema atawaleta watu hawa siku ya Kiyama. Halafu fayaqulu lahu, Allah aseme kumwambia yule kijana, yule mtu mwenye kula amana za watu duniani, amwambie vipi? Addi amanata abdi, leo umekuja hapa, tekeleza amana ya mja wangu ulioila duniani. Ulikuwa ukimpiga chenga ya mwili, kakupa pesa yake umkamatie, hukumrudishia. Umemkopa pesa zake hujampa.
Umepewa sehemu ardhi wakfu hii, nasema nikifa wewe ndo unashuhudia ardhi hii iwe wakfu kwa wanangu. Wewe ukabadilisha baada ya kuondoka yule kijana, yule mtu, ukaona wewe ufanye unalolitaka wewe, ukajifungulia milango ya duka mbele pale, ukasema hii ni mali ya rafiki yangu ameniandikia mimi, kumbe ameiandika wakfu, iwe ni wakfu kwa ajili ya watu wa jamii husika. Basi mtu huyu Allah atamwambia addi amanata abdi, leo tekeleza amana ya mja wangu leo. Kijana ashtuke, fayaqula lahu, amwambie Allah, amwambie ya Rabbi, sasa hivi niko ardhi nyingine, niko akhira mimi, lakad dhahabat dunia, dunia imeshaondoka. Fa aina atihu biha, nitaipata wapi nirudishe amana ya watu mie? Anasikitika kwa majozi kumwambia Allah. Ndipo Mwenyezi Mungu akimsikia anasikitika kwa maneno haya, atamwambia malaika, fayaqulu lilmalaika, Allah aseme kuambia malaika, idhhaba ila birin min abari jahannaman, mchukueni huyu mwingizeni katika kisima miongoni mwa visima vya moto wa jahannama, mwingizeni katika visima hivyo. Adhabu inaanza hapo. Idhhaba ila biri min abari jahannaman, mchukueni mwingizeni katika visima, tena katika kina vya visima vya moto wa jahannaman. Kijana akisikia maneno yale yashuke, malaika fayadhhabuna biha, malaika watamchukua mtu huyo. Fayaquluna lahu, wamwambie malaika huyo kijana, wamwambie undhuru fi ibirin, undhuru fi qa'il bi'rin, angalia kile kina cha kisima. Kijana anaangalia kisima, anaambiwa amana ile kule, amana ya watu, ulikuwa kila amana za watu sana. Undhur, angalia, fi bi'rin, fi qa'il bi'ri min aljahannam, angalia kile kima cha moto cha kisima cha jahannam, angalia amana ya watu ile kule mbali kabisa, nenda. Anamwambia fayaquluna lahu, malaika wamwambie tena, unzil, shuka katika kisima hicho, ukitaka usalama wako leo, faati amanata abdi, leti amana ya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ukitaka salama, leti amana ya watu hapa. Ulikuwa ukila tu, kikopa tu, kipua amana za watu, ukifanya unalolitaka. Mara nyingine umewekwa kuwa ni DVC finance, yani wewe kazi yako ni kuweka sawa mipango ya fedha, lakini unajizidishia, pengine unamsomesha mwanao bila kulipa ada husika. Pengine una rafiki yako mwanafunzi unampenda sana, unamlipia fedha zile za watu zisizokuwa zako, pengine unajiongezea zero tu mbele. Sasa amana ya watu moja itakuwa hali hiyo. Je, watu katika chuo kama hichi, watu waliokuzunguka katika jamii ya Daulati Zinjibar, utakwenda kuwalipa nini siku moja? Siku hiyo iliyokuwa nzito sana, utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu siku hiyo? Kwa hiyo ataambiwa unzul fi bi'rin, shuka katika kisima hichi. Ukitaka usalama wako leo, faati amanatan, leti amana ya watu tutukuachie. Basi yule kijana fayahawi fi bi'rin 70 sanatan, wallahi atashuka katika kisima hicho kwa muda wa miaka 70, bado anashuka tu, na hashuki kwa ngazi wala kwa kamba kama atapewa, amesukumwa na ritali ya binadamu, uzito wake binadamu, anaporomoka mpaka ile sauti inavuma. Binadamu, sikwambii uangushe kolea nazi au sikwambii uangushe kitu juu uone mvumo utakaovuma. Sasa na binadamu, uzito wake binadamu, ataporomoka katika kisima hicho 70 sanatan, kwa kitambo cha muda wa miaka 70, bado yumo katika kisima anaporomoka tu. Mtume anasema fala yasiru fi bi'rin, wala hatofika katika kima cha kisima. Fala yasiru fi ka'il bi'rin, wala hatofika katika kima cha kisima, bado anazunguka katika kisima hicho, lakini hatofika kuichukua amana ya watu. Hao ni watu wenye kula amana za watu, hilo ndo adhabu yao siku ya Kiyama. Sasa uko wapi mimi na wewe leo katika kula na kuiba amana za watu? Uko wapi mimi na wewe leo katika kupewa sehemu husika uisimamie kadha wa kadha, wewe ukaona wewe ndio wewe? Na mara nyingine mimi huwa naona nastaajabisha sana, ninaogopa hata kusema, hasa katika daula ya Zinjibar. Wallahi kuna watu wanapewa amana ndogo sana katika jamii. Iwe mfano mzuri, anakuwa anapewa usheha katika sehemu husika, katika shehia husika. Wanakuja watu vijana wa Kizanzibari ambao wana haki ya uraia wa nchi hii, lakini hatekelezi amana yake vizuri, anamwambia sikujui mimi wewe, hampi kitambulisho cha Mzanzibari. Nini anamaanisha mtu kama huyu? Amana ndogo amepewa hii tu ya usheha katika jamii yake, hampi. Lakini leo wanakuja ndugu zetu wa damu, siku mbili tatu anapewa kitambulisho kisichomhusu. Kitambulisho hichi ni masikitiko makubwa ndugu zangu.
Na wakija hawaji na mila ya Kizanzibari, hawaji na culture, bali wanakuja na culture zao kutuharibia na kuharibu mazingira ya Kizanzibari. Sasa mtu kama huyu siku ya Kiyama atakwenda kusema nini huyu anemnyima mtu kitambulisho ambacho ni haki yake? Anaona kitambulisho hicho akimpa anampiga kura tu, hapigi kura tena huyu. Yule anayepigiwa kura hayupo. Huyu anataka kwa ajili ya mambo yake, kwa ajili ya passport size, kwa ajili ya kufungua akaunti ya bank, kwa ajili ya hospitality, kwa ajili ya mambo mengine mengi, hata katika insurance yake kitakufungua. Ndio matumizi yake haya. Sasa wewe amana unaitumia kama hivyo, utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo? Siku nzito hiyo. Amana, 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 ndugu zangu. Kijana mmoja alilala siku moja, rafiki yake alimuota. Na rafiki yake huyo anasema kana tajiran, alikuwa ni mfanya biashara, alikuwa ni businessman. Siku moja anasema nilimuota rafiki yangu huyo, lakini fi dunya kana sallan wa zakkan wa hajja, duniani alikuwa akiswali sana, alikuwa akifunga sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na sunna, na alikuwa akienda hija kila mwaka na akifanya ibada za umra. Anasema siku moja nilimuota katika usingizi baada ya kufa siku nyingi sana, akamuota anamjia usingizini mwake, akamuuliza, ya sahibi kaifa haluka ba'da liqa'i llah, vipi hali yako baada ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kijana anamwambia hali baada liqa'i rabbi, hali yangu baada laqitu Allah, hali yangu baada ya kukutana na Mola wangu. Laqad ra'aituhu wa huwa alayya ghadbanan, nimemuona Mola wangu bwana amenikasirikia sana, sijui kosa langu. Wa huwa alayya ghadbanan, amenikasirikia na mimi sijui kosa langu. Kijana akashtuka, yule anayeambiwa na rafiki yake alikuwa mayit, anamwambia kaifa yaghdibu rabbuk, itakuwaje kukasirikia Mola wako? Wakad kunta sallaitan wa zakaitan wa hajjajta wa sumta, ulikuwa duniani ukifunga, ukisali, ukifunga Ramadhani na ukienda hija, itakuwaje Allah kukasirikie? Kijana mayiti anamwambia laqad sa'alani su'ala wahidan, wallahi Mola ameniuliza suala moja, falam ajidu jawaban hatta alana, sijapata jibu la kumjibu Mola wangu mpaka sasa hivi unavyoniona. Nimepata tabu siku nyingi tena tangu nizikwe, na Allah ameniuliza suala moja leo limenizuia kuingiza janna kwa suala hilo tu. Falam ajidu jawaban ala dhalik, sijapata jawabu la kumjibu Mola wangu. Anaambia hii sualak, ni suala gani hilo? Anamwambia Allah ameniambia, ya abidi, ewe mja wangu wewe, laqad kunta fi dunya, ulipokuwa duniani wewe, limadha idha aradta an tazina an-nasa bidha'atahum, kwa nini ulipotaka kuwapimia watu bidhaa zao, ukitaka watu kuwapimia vyakula vyao, kwa nini? Limadha lam tamassaka kaffata lizanihi, kwa nini hukuputi ule unga unga uliobakia ukamtilia mwenyewe? Unga, sikwambii umeiba ritali 400, sikwambii umeiba daulati Zinjibar, sikwambii umeiba pesa ya chuo, jasho la watu. Allah anamuuliza kwa nini lam tamassaka kaffata lizani, kwa nini zile chembe chembe, mfano umemtilia mtu sabuni imebakia ile, umeshaupima umemtilia zile chembe chembe, kwa nini hujazikuputa ukamtilia mwenyewe? Allah anamuuliza kwa chembe chembe. Kijana anasema sikupata jibu. Hatta wadaa bidhaatin jadida, mpaka ukapima bidhaa nyingine, hujui ile kilo iliyotimia ya yule mtu wa pili ni zile chembe chembe za yule mtu wa mwanzo zilizobakia. Anaambia ya Rabbi, sikujua mimi hilo. Allah anamuuliza kwa nini sasa uliziacha zile chembe ukaongezea bidhaa zako nyingine? Ikhwata al-imana wal-islam, amana ya watu ni nzito. Na ukiangalia katika maisha yetu, wauza duka wanaiba sana. Mara nyingine mimi huwa narudishwa nyumbani nilipokuwa mdogo, mama ananituma kilo 2 za mchele, akirudi huwa anapima na kikopo chake maalumu, anapima ananiambia hii ni kilo 1.5, kilo 1.5 na robo, bado robo nzima anapima, anasema wewe utakuwa umeiba pesa wewe. Naambia mama hapana, nimenunua kamili nimepeleka. Anasema itakuwa muuzaji basi amekosea katika kipimo. Kwa hiyo kipimo chake amekosea, robo nzima ameiba. Huyu kaiba robo. Allah amemuuliza suala dogo tu, kwa nini zile chembe chembe tu hukuzimtilia mwenyewe? Sasa wauzaji hasa wale wanaotutilia mizani ya saa, wale wanaiba sana kwa kweli. Wenye kupima mizani ya saa wanaiba sana kwa kweli, na kama wamo basi wakumbuke, wajue kuna siku nzito hiyo itawafika. Sasa Mtume anasema ikifika wakati hali kama hii imeenea, intadhiru, subirini, arrihul humra, upepo mwekundu. Masahaba wakamuuliza Mtume, wakaambia ya Rasulullah, fama rihul humra, ni upi huo upepo mwekundu? Mtume akamwambia innahu imradun, Hayo ni maradhi yaakhudhukum ghafla, yatakuja kuchukueni ghafla, wayantashir, na yaenee fi kulli makanin, katika kila pembe ya dunia. Masahaba wakashtuka, kaambia ya Rasulullah, zama gani hizo? Yatakuja maradhi yatawachukua watu ghafla na yameenea. Na ulama sasa wamesema ni mfano wa corona. Maradhi haya hayajaenea, tayari yameshaenea, ikiwa daula Zinjibar na nchi nyingine yameenea. Yote yanasababishwa na nakama na balaa tunayoyafanya katika jamii. Leo kijana akiamka asubuhi hana kazi, hana badhi, anatafuta wapi pa kuiba. Leo mtu hana kazi, hana badhi, anatafuta namna njia gani ya kumwibia mtu, ima kwa chuma ulete, ima kwa kiini macho, ima kwa njia nyingine yoyote ile mtu anamwibia mwenzake, ima kwa kurudisha amana ya kutorudisha amana ya watu, ima anatumia njia ya kumkopa mtu asimrudishie. Ikifika wakati kama huu, Mtume anasema basi subirini hiyo nakama itakayokuja. Ikiwa katika kama hali hii tunaendelea nayo katika jamii yetu, tutasalimika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hatuwezi kuokoka ndugu zangu. Hali hii nzito. Sasa hawa watu wenye kupima kidogo tu wakaacha punje punje zile, ni amana ya watu, siku hiyo wataulizwa. Basi kila mmoja atimize amana yake, kwani Mtume anasema man ghashana falaisa minna, yoyote atakayefanya ghushi kwetu sisi sio katika sisi kabisa mtu huyo. Wewe ukifanya ghushi, ukiona uza mkaa juu ukiweka makaa yako makubwa mazuri, chini ukiweka madogo, kwa nini usimwambie mtu kwamba makaa yangu haya chini madogo madogo, juu ndo makaa mazuri? Kwa nini usimwambie mtu hii ndizi hii nimeipepea, sio ndizi iliyopea yenyewe, nimeivisha kwa moshi? Kwa nini usimwambie mtu maziwa yangu nimeyatia maji? Kwa nini usimwambie kadha wa kadha? Usiombe kama unataka mpaka ukaiba. Man ghashana falaisa minna. Mtume siku moja alikuwa akitembea katika soko, akatembea sokoni akamkuta sahaba wake mmoja anapima mfano wa unga ameutia katika kipolo. Akamuuliza huu unga kiasi gani? Akamtajia bei. Basi Jibrili akashuka akamwambia, akampa wahai, akamwambia Muhammad, ingiza mkono wako katika kipolo hicho. Mtume akaingiza, akakuta chini kuna unga ulioharibika ambao unaota kupuu tayari. Mtume akamgomba sana yule sahaba wake, akamwambia limadha atafaal hadha, kwa nini unafanya haya? Ndipo akasema maneno mazito, man ghashana falaisa minna, yoyote atakayefanya ghushi sio katika sisi, yoyote atakayetudanganya sio katika sisi. Ikhwata al-imana wal-islam, amana, amana, amana ni jambo kubwa sana. Amana, amana ni jambo kubwa sana. Ndiyo sura nzima imeshuka kuja kuwa nasihi, kuja kuwapa adhabu kali, kuja kuwaonya watu waliokuwa hawatekelezi amana zao katika vipimo. Allah anasimulia katika suratu Mutaffifin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul lil mutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Allah ana nini mpaka anatufikisha huko? Yani amana ndogo Allah anatufikisha hivyo, watu hawadhanii kwamba tutawafufua siku moja. Yauma yaqumu nasu lirabbil alamin, watu hawadhanii. Kwa hiyo wailul lilmutaffifin, Allah anasema adhabu kali. Wailu, Ibn Abbas anasema wailu wadi min wadi jahannaman. Ile neno wailu ni wadi, ni jangwa miongoni mwa jangwa la jahannam. Kwa hiyo mtu atatiwa hapo katika jangwa hilo. Kwa hiyo wengine wanasema adhabu kali itamthibitikia yule mwenye kupunja vipimo vyake. Lakini mtu huyo wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfun, akipimiwa yeye na watu hutaka mizani yake ikimalike. Tena anamwambia bado kidogo, hebu yenue sawa sawa, eka sawa sawa kidogo hapo, bado kidogo. Akipimiwa yeye anataka eke kila kitu sawa. Mshahara wake akikatwa kidogo tu anasema siku hizi kwa nini mshahara wangu amekatakata? Kumbe yeye anawaibia watu ofisini, akikaa akizunguka na kiti tu, akizidisha zero tu, anajua hizo pesa zinatoka wapi? Ni za hawa wanyonge wa Allah, ni za wale wauza dagaa kule mitaani, ni za wale wakulima na wale wakwezi. Wewe umezikalia unazidisha zero tu, unawadhulumu watu, utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhana? Kwa hiyo yeye akiibiwa anahasirika, lakini Allah anasema wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, yeye anapowapimia watu huwapunja watu katika mizani yake, yeye hupunja. Allah anamwambia basi ala yadhun, huyu hadhani, hawadhani na sidhana tu, hawahakikishi, hawahakikishi hawa.
Annahum ulaika mabi'uthun, ala yadhunnu ulaika annahum mabi'uthun, kwamba hawa hawahakikishi wakati akilini mwao katika fikra kwamba hawa tutawafufua. Hapa Allah alitakiwa aseme ala yadhunnu ulaika annahum mayitun, hawa hawadhania wakahakikisha kwamba hawa watakufa. Hapana, hakusema hivyo, wanajua kumbe sote tayari tumeshakufa, anasubiri hesabu na kufufua tu basi. Ndio akasema ala yadhunnu ulaika annahum mabi'uthun. Hivyo hawa hawatii akilini katika nyoyo zao kwamba iko siku tutawafufua, kwa sababu hawa innaka mayitu wa innahum mayitun, hawatii tu akilini. Siku gani hiyo? Liyaumin adhim, siku nzito. Allah ametufikisha katika jambo dogo kutupeleka mpaka kutukumbusha katika siku nzito. Ayaumin hadha, siku gani hiyo? Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-saati shay'un adhim yawma tarawnaha tadhhal kullu murdi'a wa tadha'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Allah ametufikisha huko siku hiyo nzito. Hivyo mnaendelea kufanya dhulma tu, mnaendelea kula amana za watu tu. Enyi watu, basi muogopeni Mola wenu. Inna zalzalata saatu shay'un adhim, mtetemeko wa ardhi wa kiyama ukija ni jambo kubwa. Yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'a, watu watakapokiona tu hicho kiyama, basi kila kilichokuwa ardhini kitadhalilika. Watadhau kullu dhatin hamlin hamlaha, na kitadhaliwa kila kilichokuwa kimeingia katika mimba iliyobebwa. Watara nnasa sukara wama hum bisukara, Allah anasema utawakuta watu wanayumba, wanasepetuka, wamelewa. Allah anasema lakini hawajalewa hawa, utadhani wamelewa. Walakinna adhab Allahu shadid, lakini tu wanayumba kwa kusepeteka, adhabu ya Allah ni kali. Walikuwa wakizidisha zero duniani, walikuwa warudishi amana za watu. Kwa hiyo amana imekuwa jambo zito mpaka kiasi ambacho wamesepetuka kwa ulevi. Ayyawmin hadha, siku gani hiyo? Wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah, iogopeni basi siku mtakaorudishwa kwa Mola wenu, siku nzito hiyo. Thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabati wa hum la yudhlamun, kisha tumlipe kila mtu alichokitenda wala hatudhulumiwa. Ayyawmin hadha, siku gani hiyo? Fakaifa tattaqun in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba as-samaa'u munfatirun bihi kana wa'duhu maf'ula. Siku hiyo Allah anasema fakaifa tattaqun, itakuwaje siku hiyo mujikinge na adhabu za Allah. In kafartum, nyinyi hali ya kuwa ni makafiri, mmemkanusha Allah. Siku gani? Yauma yaj'alu alwildana shiba, siku ambayo kiafufuliwa tu kijana atakuwa mzee, ataota mvi siku hiyo kwa uzito wa siku ya Kiyama. As-samaa'u munfatirun bi, mbingu zitapasuka siku hiyo kwa uzito wa siku hiyo. Kana wa'duhu maf'ula, hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu imeshatengeka tayari. Allah alilopanga litafanyika tu, hakuna chengine. Sasa mtu anayetaka, faman shaa falyu'min, anayetaka basi aamini. Waman shaa falyakfur, anayetaka kuendelea upuuzi wake basi Allah anasema naendelee na upuuzi wake, lakini ajue kuna siku tutamkamata. Ayyawmin hadha, siku gani hiyo? Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Allah anasema uzito wa siku hiyo, amana tu Allah ametufikisha katika hali hiyo. Anasema yauma yafiru almar'u min akhi, siku mtu atakayemkimbia kaka yake wa tumbo moja. Leo unatamani kaka yako awe na maisha mazuri kama yako. Ukimwona mtaani kaka yako anateseka, maisha anampiga tough life, maisha yake magumu, wewe kidogo na kisenti kidogo, basi unamhelp kakako. Lakini Allah anasema siku hiyo yafiru almar'u min akhi, mtu atamkimbia kakake wa tumbo moja, si kaka tu, wa ummihi wa abi, na baba mamake kipenzi alikuwa akimpenda sana, yeye yuko tayari alale njaa, lakini mamake yale atamkimbia siku hiyo. Wa abi, na babake atamkimbia. Wa sahibatihi wa bani, atamkimbia mpaka mkewe. Sahibat ni mwanamke, sio sahibi ya rafiki. Atamkimbia mpaka mke siku hiyo. Wa bani, na watoto wake wote watamkimbia siku hiyo. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Allah anasema siku hiyo kila mmoja jambo lake linamtosheleza mwenyewe, kila mmoja hataki mzigo wa mtu mwingine.
Uzito tu wa siku hiyo ndugu zangu, amana utasemaje siku hiyo ikiwa Allah ameisimulia Suratul Mutaffifin kwa kuonesha kupunja tu mizani mpaka anatufikisha hapa. Ayyumuna hadha, siku gani hiyo? Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba. Allah anasema siku hiyo tutawakusanya watu wote, tutawasimamisha. Waruh watakuwepo, malaika Jibril na malaika wengine, wapange safu kwa safu. Malaika hawana makosa, lakini nao wamekaa katika uwanja wa mahshar. Allah aseme la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman. Hatakuwa jeuri siku hiyo kusema. Hata kama hapa duniani ulikuwa ni president, ukiagizishia tu nenda kapige watu wa kinuni. Ukiwa ulikuwa DVC wewe, fulani na fulani mfukuze kazi, hafai kwa sababu ni mpinzani wangu. Kwa sababu kuna mtumishi mmoja lecturer hapa ninampenda sana, lakini anamchukua na yeye fulani na fulani, matokeo yake lazima iwe discontinue, niwafukuze chuoni. Kwa sababu gani? Kuna mwanafunzi nimempenda sana hapa, lakini yeye anachukuliwa na yule, na huyu mwanafunzi nikashanilia changu sana. Allah anasema basi tutawasimamisha siku hiyo wote hawa majabari, wanyonge, wakubwa, wadogo, wote tutawakusanya hapa. Tena wote watakuwa wapi siku hiyo? Mbele uwanja wa mahshar, wakiwa wako uchi kwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana. Hakuna kila mmoja atakayesema siku hiyo. Basi mshairi anatukumbusha, aya abidi kam yaraka Allahu asiya, ewe mjawe, ni mara ngapi sasa Mungu anakukuta unamuasi wewe? Mara ngapi Allah anakukuta unawadisko watu wanafunzi wa humu chuoni kwa sababu ya ghulwa wako tu, matokeo yao unayaficha ya somo fulani, unasema haya siyaoni, hakufanya mtihani, umkomoe tu, umrudishe tu afanye supplementary, umrudishe tu apige keri, umpe discontinue. Mara ngapi Allah anakukuta katika njia kama hizo? Mara ngapi Allah anakuta amana ya watu hurudishi? Sasa mshairi anasema faya abidi, ewe mja we, kam yaraka Allahu asiya, mara ngapi Allah anakukuta unamuasi Allah? Tadhakkaru kufaka yaumal hashri uryana, kumbukeni siku moja mtakufufuliwa mbele ya Mola wenu, mtakuwa mko uchi. Mustankhishan qalqal ahshai hairana, kila mmoja anatetemeka kukutana na Mola wake, kila mmoja na dhambi zake akijiangalia, hatamani hata kumsema na kumsubu mwenzake siku ile. Wannaru talghab min ghaidha wa min alhanaqin ala husatin warabbul arshi ghadbana, na moto ukikuona tu kwa ujeuri wako unakuita moto fulani kwako hapa. Ndiyo Allah anasema tadia wa man adbara wa tawalla, moto unaita fulani kwako hapa, wewe kwako hapa, ulikuwa ukidhulumu sana, ulikuwa ukifanya kadha wa kadha duniani sana, ukijiona bwana mkubwa, ukijiona wewe ni VC, ukijiona wewe ni lecturer, ukijiona ni president wa dola Zinjibar, wacha utese tu. Kwa hiyo Allah anasema ikumbukeni siku hiyo, utakuita moto, njoo kwako hapa wewe. Wa rabbul arshi ghadbana, na Mola wa arshi amekasirika kwa mkutano na wewe, kukutana na wewe amekasirika. Allah akwambie iqra kitabaka ya abidi ala mahal, ewe mja wangu wewe, soma kitabu chako pole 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 pole, soma mwenyewe hicho kitabu chako, soma taratibu. In kunta gharfan ghaira ma kana, ulikuwa duniani sasa uko akhira. Je, kuna herufi tumeitia sio pahala pake? Je, umetenda jambo umelikuta silo humo, tumekupunja au tumekuzidishia mambo ambayo huyatenda? Falamma qara'tahu wa aqarrta iqrara wa an a'rafa ishja irfana, atakapokisoma kitabu chake wallahi atakiri, ya Rabbi, hakuna ulichonzidishia katika maandishi haya, yote ndo yale yale nilodhulumu yamo, niliyoiba yamo, niliyosengenya, niliyotukana, niliyozini kumzini mwanafunzi mwenzangu, yote yamo. Basi nada almunadi, atanadi mwenye kunadi, mtangazaji ni Allah. Khudhuhu ya abidi, chukueni mja wangu leo huyo amefanya makubwa duniani, mchukueni. Wapi apelekwe? Atapelekwa katika bi'ri min abairi jahannama, katika kisima miongoni mwa visima vya moto wa jahannama. Ndugu zangu, tuachane haya mambo ni makubwa, uzito wa siku hiyo ni nzito. Kila mmoja atafakari na kuikumbuka siku hiyo. Kuna siku atakusimamisha, ayyawmun hadha yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watu watakasimamishwa mbele ya Mola wa ulimwengu wote, ni yeye tu huyo. Aulize limanil mulku lyaum, ni nani basi mfalme wa siku ya leo? Lillahi alwahidil qahar, ni Allah mmoja tumtenda nguvu. Ikhwata al-imana wal islam, tumalizini hadithi moja ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kuhusiana na amana. Abu Huraira anasimulia, anasema siku moja nilimuona kijana Yaghushu labani bilma, alikuwa akiyachanganya maziwa akitia maji. Maziwa leo mpaka maziwa watu wanatia maji. Amana tu, watu wanafanya ghushi tu. Alimuona kijana huyu Abu Huraira akamwambia, fayaqulu lahu, Abu Huraira hakustahamili, akamwambia yule kijana, ya hadha rajul, kijana, ndo nini unachokifanya hichi? Mbona unaendelea kufanya maasia? Ya hadha, ni nini hichi unachokifanya? Uko mbali mbona na toa ya Allah wewe? Anamwambia, madha taqulu lirabbiki, madha taqulu lirabbika, utasema nini kumwambia Mola wako siku hiyo? Idha qila laka, atakaposema Mola wako kukwambia wewe, khalifu lmai min allabani wa khalifu llabani min alma, tofautisha maji na maziwa leo hapa, na maziwa yatofautishe na maji, niekie mbali maziwa mbali na maji mbali. Utakwenda kumwambia nini Allah? Wewe ukiambiwa siku hiyo nitofautishie sasa wale uliowafelisha niekee mbali, leo wapasishe hapa katika uwanja huo, na wale uliokuwapasisha ambao sio mahala pake kuwapasisha, ukatuzalisha wataalamu feki katika nchi hii daula Zinjibar. Mwisho wa siku tukatawaliwa na watu wasiokuwa na haki ya kutawala hapa. Wewe kwa sababu uliwafelisha wale Wazanzibari husika, utaambiwa sasa leo watenganishe wale waliopasi, uweke mbali ambao uliwafelisha, na wale uliowapasisha alafu ukawapa daraja ya kupasi, leo waweke mbali. Kuna watu ndugu zangu walikuwa wana uwezo wa kupata hata GPA ya 5.0 au 4.5, lakini anapewa division, anapewa GPA ya 2.8, kisa tu ana ugomvi na mwalimu. Acha na mabalaa kama haya ndugu zangu, kuna siku utakumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa unabifu naye, amana yako basi itekeleze. Umewekwa hapa kunani kwa sababu ya kusomesha na kupa mtu kile kilichokuwa bora. Bifu lako liweke nje na umbane msamaha, kwa sababu hakuna mkamilifu. Usisababishe bifu lako mpaka ukasababisha kifo cha mzazi wa yule mtoto. Babake au mamake akisikia amepata discontinue yule mwanawe, atapata mshtuko wa presha na ataanguka. Nani aliyemuua? Ni wewe mwalimu, lecturer. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa natubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu 'alan nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil 'alamin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ودعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، أو كما قال صلى الله عليه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من ثناء الله وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بدا فيه بنفسه، وثنى الملائكة المسبحة القدس، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جن وإنس. وقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة، أدد ما أخاط به الكتابك وأقصى العلمك وضمه، وعلى آله ومن نصرهم في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل الأديق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى زاهد الأوام نافر الصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيا ملائكة الرحمن مهل الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولدي سيدي أبي Muhammad الحسن وعلى عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهرين البطول، وعلى أميه المحضمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي العمارة الطلحة وأبي الفضل العباس، وعلى بقيتنا عشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الأيام وسعد زبير وسعد الهدى وسعد الخير وعبد الرحمن الزاكر الشاكر وأبو عبيدة الزاهد الزاهد رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك الدين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك Muhammad صلى الله عليه وسلم وعبادك المهدين. اللهم ربنا أخرج لنا من الشقاعة إلى السعادة، ومن الذل إلى العز، ومن الفقر إلى الغنى، ومن النار إلى الجنة، ومن الإحسان إلى الإحسان، ومن الفتنة إلى الخير، ومن البدعة إلى السنة، ومن البدعة إلى السنة، ومن الحرام إلى الحلال، ومن الظلمات إلى النور، ومن أنواع الشر كلها إلى أنواع الخير كلها. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العليم العظيم واشكركم.